Na nani anatambua ya kwamba hawana divai? Ni mama. Mama ndiye anatambua hawana divai, na anamwambia the son, hawana divai. Yesu naye anamwambia sasa tuna nini na wewe mama? Lakini Mama Maria hakujibu kitu, aligeukia watumishi akawaambia fanyeni atakalo waambia. Na hapo mwanzo kabla sijaanzia somo vizuri, imesema Mama Maria ama Maria alikuwa kwa hiyo harusi. Halafu ya pili akasema Yesu alikuwa amefanya nini? Amealikwa. Ndio nataka tuongee hizi vitu mbili. Ya kwanza, Maria alikuwa kwa harusi. Na kwa sababu alikuwa kwa harusi, hangekubali kuwa na embarrassment, social embarrassment. Hangekubali ile kapo iaibike kwa sababu alikuwa. Na ndio maana basi tukitafakari tunasema tukimwalika Maria kila wakati katika familia zetu, hatakubali tufanye nini? Tuaibike. Tukimsalimia Maria kila wakati aje kwetu, hatutaaibika kamwe. Yesu tukimwalika, tumesikia alikuwa. Na vile Yesu ameambiwa fanyeni atakalowaambia, yeye anawaambia jazeni maji katika magalasi. Obedient. Wale watumishi wakaobey, wakatii. Na baada ya kutii, maji yakabadilika yakawa divai. Umuhimu wa kusikiliza neno la Mungu. Katika familia zetu, tukimwalika Yesu, we shall never be socially embarrassed. Tukimwalika Yesu katika familia zetu, ni kweli atatuongoza familia zetu ziwe kanisa ndogo. To be a domestic church. Ile kanisa watoto wanasoma imani pale. Ile kanisa ndogo ndipo watoto wanasoma kuhusu Ukristo. Na wanasoma namna gani? Kujiangalia. Just to look, observing. They observe the parent. Wanasema na kweli tunafaa kufanya hivi. Na kweli tukienda kanisani tunafanyanga hivi ama tunafanyanga hivi. Tukienda kanisa naona mama huwa anapokea. Naona mama baba anapokea hivi. Mtoto anakuwa na maswali, na yale maswali mzazi atakuwa na uwezo wa kuyajibu through action. Mungu ni mwema. Hiyo ni kanisa dogo. Yesu mwenyewe tukimwalika ndiye atafanya tufanye familia zetu ziwe shule. Is a school. Hiyo ndio shule ya kwanza. Na kama ndio shule, walimu wa kwanza ni wazazi. Mungu ni mwema. Yeah, the first ambao wanapeana the basic education ni wazazi. Siku hizi wazazi wanatafutia watoto shule mingi, shule ambazo zinapita vizuri. Yeah, unampeleka karibu mpeleke karibu Uganda, kwa sababu kuna shule huko inapita vizuri. Unamtafuta unampeleka huko Murang'a huko mwisho. Tulisikia kuna kashule kanasoma vizuri, lakini labda hujajua, is that school also giving good discipline? Is that school giving good morals to the children? Kama haiko, basi sio mzuri kupeleka mtoto pale. Unapotafuta shule mzazi, tafuta shule kwa sababu itamsaidia mtoto wako kukua, awe mtoto mzuri, sio awe profesa, profesa bila Mungu, sio awe lecturer, lakini lecturer ambaye hajui Mungu, lakini awe fundi wa viatu mjua Mungu. God is good. Hallelujah. Yes. Ni kweli ukisikia ati fundi wa viatu unasema I know my son. I fundi wa viatu. Haizi kuwa, lakini wacha awe daktari na hujamuonyesha namna ya kuishi vizuri kama Mkristo. Atakuwa daktari wa kuua watu. Anadunga watu mashindano huko vibaya kwa hospitali. Unasikia amekata watu vibaya. Would you be happy as a parent? Hautafurahia. So leo hii tunaposherehekea upendo, tunaombea familia zetu. Kuna changamoto mingi sana katika familia. Watoto wetu wako na changamoto mingi sana. Wengi wamechoma shule. Na wanasema ati wazazi ndio wako na shida. Wazazi nyinyi mko na shida? Mko na shida kweli? Wazazi wanaweza kuwa na shida, wanaweza changia? Nani Anachangia kuchoma kwa shule? Hakuna anachangia. Ama tuseme ni sisi wo. God is good. Tusijitoe. Yes, all of us tuseme, all of us tuko ndani. Si ni kweli? Tukisema wazazi tunakosea kwa sababu kuna wazazi wazuri ambao wanaongelesha watoto wao, si ni kweli? Lakini pia kuna wazazi ambao hawashughuliki. Either umekuja na marks ngapi, they don't care. Bora tu yeye analipa karo na shule, unarudi nyumbani, tosha. That is your duty. Lakini ni muhimu uwe mwangalifu. Kama ni mwalimu, fanya bidii yako. Mtoto usimpatie stress. Naye mtoto pale yako afanye bidii yake. Si ni ukweli? Afanye bidii yake ya kuwa mtoto mzuri. Walisema asichapwe tena. Asichapwe, hiyo iondolewe. Ni kweli iliondolewa. Lakini wale waliondolewa saa hii ndio wanatuchoma. Mungu ni mwema. Yes. Jaribu kumrekebisha. Kama amekosea, arekebishwe vizuri. Basi tukimalizia, tumwalike Mama Maria katika familia zetu atuongoze. Kina mama, tusome na mama yetu Maria namna ya kuwalea watoto. Tumwalike Yesu katika familia zetu atuongoze katika malezi ya watoto wetu. Na zaidi ya hayo, best wishes to Johnny na Sabi, eh? Sasa inaitwa Sabina na Johnny. Yes, tuwatakie mema katika maisha yao, si ni kweli? Na muone baraka ya watoto ya watoto watoto wenu. Lakini nyinyi msimsahau Mungu. Mungu first. The rest itajileta yenyewe. Na msikubali mtu wa tatu aingie aharibu ndoa yenu. Mungu ni mwema. Na kama katikati yetu kuna mmoja anaharibu ndoa za wengine, ole wako. God is good. Ni kwa sababu Mungu ni mwema na kila wakati. Ni kwa sababu utajibu maswali kwa Mungu, si ni kweli? Na si vizuri, si ni sawa? Utajibu maswali, na hiyo swali sijui utajibu aje. Wote wale wameoana wajibu maswali yao huko mbinguni, si ni sawa? Lakini mimi mtu wa nje, mimi nilichagua nikiwa father, niliingilia familia yao ikaporomoka. God is good. Maana sio vizuri, eh? Mwisho, watoto wetu wako holiday siku hizi tatu, tuwaongeleshe. Take your time, speak with them, hata one word of encouragement. Wakirudi shule wabarikiwe, si ni kweli? So thank you so much. Mshukuru Mungu, na sasa tujiandae tuingie zamu sasa ya furaha ya kuwa.